Mimi nazungumza na Ayubu Hinjo ambaye amepewa dhamana na Azam TV kutangaza michuano hii ya CAF. Tunafahamu siku ya jana itangaza mtanange kati ya Vipers dhidi ya Simba Sports Club na Simba kaondoka na ushindi wa goli 1-0. Na siku ya leo ana kibarua cha kutangaza mtanange wa kombe la shirikisho Afrika kati ya Bamako dhidi ya Yanga Sports Club ambao anacheza kule nchini Mali. Aweze kutuambia kwa namna ambavyo anaendelea kujipanga kutangaza mtanange huo. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki na Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Ayubu Hinjo, tulikuwa tuna chagiza chagiza tu pale. Sasa utuambie maandalizi yako yakoje kutangaza mtanange kati ya Bamako dhidi ya Yanga Sports Club, kombe la shirikisho Afrika.
Yeah, as usual maandalizi nimeyafanya kwa kiasi kikubwa, nikienda kukamilisha kamilisha yale ya mwisho mwisho, lakini lazima utajaribu kuangalia vitu crucial kwa timu ambayo wanakwenda kucheza either na Simba au na Yanga, kuangalia kwa namna gani ambavyo wanaweza kwenda kukufanya mtangazaji kuwa na informations nyingi sana pale ambapo unatakiwa kuzitoa. Kwa hiyo hata Real Bamako nao ni moja ya timu ambazo wajaribu kukaa kwa study michezo yao miwili iliyopita dhidi ya Mazembe, dhidi ya US Monastir, kitu gani wamekifanya, mchezaji gani ambaye wa kumwangalia zaidi. Na pia unajaribu kuangalia kwa namna gani ambavyo wanacheza. Ni timu ambayo inaonekana kwao kumiliki mchezo ni kitu ambacho wanakipenda kwa kiasi kikubwa, lakini wanacheza mpira wa kasi sana. Kwa hiyo nafikiri ni tutakwenda kushuhudia mchezo mzuri sana baina yao na Yanga.
Mtazamo wako, unahisi mchezo utakuwaje kwa namna ambavyo ukiangalia kikosi cha Yanga lakini pia ukiangalia kikosi cha Bamako?
Yeah, of course tunafahamu ni mechi ya lazima kwa Bamako kwanza kupata pointi 3 kwenye kundi lao. Ni yeye peke yake ambaye hajapata pointi 3 ujue. Yanga ashapata kwa TP Mazembe, Mazembe ashapata kwa Bamako, Monastir ameshazipata kwa Yanga. Kwa hiyo yeye ndiye ambaye ana henge henge hivi sasa kutafuta pointi 3. Atazipatia wapi? Amezikosa kwa TP, amezikosa kwa Monastir. Pengine mchezo ambao wanacheza nyumbani dhidi ya Yanga ndio mchezo ambao watataka kuweka effort kubwa zaidi kuona kwa namna gani wanakwenda kuanza mchezo huu vizuri, labda ndani ya dakika 15 za kwanza kuweka pressure kwenye eneo la Yanga kwa kufunga bao, au pengine kwa namna gani wanaweza kuwa na athari chanya kwa upande wao kuweza kupata matokeo, kwa sababu wao ndio wenyeji na naamini mbele ya mashabiki wao watataka kufanya kitu kikubwa sana tofauti na michezo miwili iliyopita. Walicheza mchezo mmoja nyumbani na Monastir, waliperform vizuri, walipata bao la utangulizi, lakini baadaye walizembea na bao kusawazishwa. Na kwa kiasi kikubwa nafikiri watataka kupunguza makosa ambayo yalitokea kwenye mchezo uliopita kwa kuamini kwamba wanaweza kufanya kitu kikubwa sana dhidi ya Yanga. Na tunafahamu Yanga nao ni timu nzuri, wana wachezaji wazuri wenye experience kubwa sana na michuano ya kimataifa. Wachezaji wameshacheza AS Vita, tunawafahamu kwenye stage kubwa zaidi, kina Juma, Moloko, Kisinda, Mayele, Bangala, Lomalisa, washafika hizo stage za nusu finali, finali za kombe la shirikisho Afrika. Kwa hiyo kucheza michezo kama hii ni michezo ambayo wanasema big players wako kwa ajili ya big games, kwenda kuonesha kwamba wao ni top players. Kwa hiyo nafikiri kwa upande wa Yanga wapo comfortable kwenye mchezo huu. Kama watakaribisha pressure, nafikiri inaweza ikawaathiri kwa kiasi kikubwa sana.
Kwa namna ambavyo ukiangalia kikosi cha Yanga na ukiangalia kikosi cha Bamako, unaona kabisa ni wachezaji gani ambao wanahitajika sana katika hii game ya leo?
Nafikiri itakuwa tayari wameshafanya assessment ya kutosha kwa benchi la Yanga. Uzuri ni kwamba wana wachezaji wawili ambao wanaweza kuwatumia as a Pirates kujua ni kwa namna gani ambavyo wanaweza ku attack Real Bamako kuweza kupata point 3 dhidi ya wenyeji wao. Djigui Diarra hakucheza Real Bamako, lakini amecheza moja ya top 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 team pale Mali, Stade Malien. Ni kama ambavyo unaona Simba Tanzania, kama unavyoona Yanga Tanzania, ndio ambavyo Stade Malien pale Mali ilivyo. Ni timu yenye mashabiki wengi zaidi kuliko timu nyingine yoyote. Lakini pia Sedu Sambadi Mamadou Doumbia, mlinzi ambaye bado hajapata nafasi ya kucheza, lakini yeye hajafika bado, hana hata Krismasi mjini hapa.
Anajua baba, yani bado anakumbuka kumbuka mazingira ya nyumbani ambavyo yapo. Kwa hiyo yeye anaweza kuwa na msaada mkubwa kwenye technical bench. Lakini pia Yanga wana kocha mzuri, Nabi, ambaye he can read game ambavyo inaenda, anaweza kujua wapinzani wake wana athari kiasi gani, ni wachezaji gani wasumbufu, kisha aweze kupanga mbinu ambazo zinaweza kuwa rafiki kwa upande wao. Kwa hiyo nafikiri wamejitosheleza kwa kiasi kikubwa sana kuweza kujua kwa namna gani Nabi anaweza kuapproach huu mchezo. Lakini kwa upande wa Real Bamako nafikiri ni timu ambayo iko threat sana kwenye wide areas, nazungumzia maeneo ya pembeni, wana wachezaji wenye kasi sana ambao kama Yanga watashindwa kudhibiti ile pressure ambayo watapewa kutokea pembeni, wanaweza kujikuta kwenye shida kubwa sana.
Ni kitu gani ambacho kwa Bamako tukifahamu pengine kupitia leo wewe Ayubu Hinjo ambaye ni mtangazaji wa hiyo game tukifahamu, na kwa watu ambao wanatizama Mpenja TV sasa?
Of course Chani imeisha karibuni hapa, eh? Chani imeisha hapa karibuni na Mali walicheza. Bamako ndo timu ambayo ilitoa wachezaji wengi zaidi kuliko timu nyingine yoyote kwenye kikosi cha Mali. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuingia au kuwa selected kwenye kikosi cha Mali, japo si Mali ile yenyewe. Unajua Mali yenyewe, mtu kimwambia Mali, kikosi cha Mali kile chenyewe kabisa, kuna wachezaji wakubwa sana ambao wanacheza barani Ulaya, wengine wanacheza kwenye top team za Afrika, lakini hata kwa ligi ya ndani kama unafanikiwa kuita kwenye kikosi cha Mali, maana yake ni kwamba una uwezo mkubwa sana ambao umeuonyesha kwenye klabu yako. Kwa hiyo kwa kuambia tu watazamaji wa Mpenja TV, Real Bamako ni kati ya timu ambazo zilitoa wachezaji wengi kwenye kikosi cha Chani cha Mali. Na kwenye kikosi cha kwanza ambacho kilikuwa kinaanza cha Mali unakuta wachezaji watatu, wanne, watano, wakati mwingine wote wanacheza Real Bamako. Kwa hiyo na wasiwa underrate kwa kiasi kikubwa sana. Ni timu nzuri, timu nzuri sana.
Iwe kuhusiana na uwanja ambao wanakwenda kucheza, ni rafiki kwa Yanga ukiangalia?
Yeah, of course ni uwanja mzuri, uwanja rafiki. Mali wana viwanja vizuri sana na uwanja ambao utatumika kwa mchezo ni uwanja mzuri hata kwa lile nasema pira fulani hivi, ile pira biriani kwa upande wa Yanga kuweka mpira chini, kuanza wanasema kuanza kusakasaka nyoka, wanaweza kucheza mpira huo, lakini still wanaweza kutumia wachezaji wao wenye kasi. Tunafahamu Tuisila Kisinda, Jezi Moloko mara nyingi wamekuwa wakitumika zaidi kucheza pembeni na kupigiwa mipira mirefu. Kwa still wanaweza kucheza mpira huo. Kwa uwanja ni rafiki. Nimeutazama mchezo wao dhidi ya Monastir na nategemea pia mchezo dhidi ya Yanga kuwa moja ya michezo bora sana barani Afrika. Kama alivyozungumza awali kabisa, Bamako anahitaji pointi 3 za lazima kuweka hai matumaini yao ya kwenda mbele. Na hawa ni wana finalist wa muda mrefu sana wa michuano ya CAF. Sio shirikisho, ligi ya mabingwa, nafikiri mwaka 66 huko waliwahi kucheza finali lakini walipoteza. Kwa hiyo watahitaji kuona kwa namna gani wanarejea kwenye ile soka la Afrika kwa uharaka zaidi, na huu ndo mchezo ambao wanautazama kwa jicho la tatu.
Nisikuchosha Ayubu Hinjo, najua una maandalizi ukajiandaa ili baadaye wape burudani wa Tanzania ambao watakuwa wanatizama mtanange huo kupitia Azam TV, lakini pia sisi pia Mpenja TV tunakufuatilia sana na tunapenda kazi zako.
Nashukuru sana. Alhamdulillah.
Sawa, ni Ayubu Hinjo huyo mtangazaji ambaye atatangaza mtanange wa kombe la shirikisho Afrika siku hii ya leo kati ya Real Bamako dhidi ya Yanga Sports Club, mchezo ambao utachezwa kule Mali. Ameweza hapa kutugusia kwa vile ambavyo vingine hatuvifahamu kupitia Mpenja TV utakuwa umevifahamu. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na kaida yetu ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. KFO Security, mabingwa ulinzi bora na yenye uhakika zaidi. Vunja Bei, watengenezaji na wauzaji wa jezi Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars. Njoo Kariakoo 2020, wauzaji wa viatu vikali pamoja na nguo za kiume.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV Kutana na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.